Habari ya katika video ambazo tumekuwa tukifanya siku mbili tatu hizi, miongoni mwa vitu ambavyo nimegundua ni uelewa wetu wa sasa kuhusiana na swala la imani. Sikatai kuna baadhi wanauelewa na kile wanachokiamini, ila kuna wengine wanaamini wasichokielewa. Kivi, kuna baadhi leo ambao ni Wakristo au ni Waislamu au ni Wabudha, ni Wahindu au ni imani zingine zote, ila ukimuuliza mtu kwa nini wewe ni Mkristo au kwa nini wewe ni Muislamu au kwa nini wewe ni Mbudha, ni swali ambalo nahisi mtaelekea kukorofishana. Ila na mimi leo ninakuja mezani kwako sio kwa nia mbaya, hapana. Lengo najua ni kujenga, na hichi ndo ninachokisisitiza mara nyingi sana, naomba tuelewane. Lengo ni kujenga, sio nia ya kubomoa la nini. Lengo ni kujenga, lengo ni kuwa na taifa ambalo naamini linataka ni bora kwetu sisi. Nakuja mbele zenu nikiuliza pia, ni kwa nini upo kwenye hiyo imani unayoiamini? Ilikuwa kuwaje ukajikuta labda wewe ni Muislamu au ni Mkristo? Nini yani labda tuseme kwenye, yani nikizungumza ilikuwa kuwaje, sizungumzi kwamba ni maamuzi uliofanyiwa na baba na wazazi wako in short, au maamuzi uliofanyiwa na walezi, au maamuzi uliofanyiwa na watu wanaokuzunguka. Unajua iko hivi, swala la imani ni swala ambalo ni personal sana, ni swala ambalo ni la mtu binafsi. Kwa hiyo kama ni swala la mtu binafsi, tukimzungumza mtu binafsi tunamaanisha ni wewe. Sio kama unanielewa. Tukizungumzia mtu binafsi ni wewe. Na kama ni swala ambalo linakuhusu wewe, si swala ambalo linahitaji maamuzi ya wazazi. Si swala ambalo linahitaji labda kiongozi aliyoko karibu akuamulie. Si swala ambalo linahitaji labda jamii inayokuzunguka ikuamulie, bali wewe mwenyewe ndio unaichagua njia yako iliyo sahihi na isiyo sahihi, kwa sababu kutokana na maandiko, siku ya mwisho utasimama ni wewe mbele za haki, kutokana na maandiko yanavyosema ya hizo imani tunazoziamini. Sasa kama siku ya mwisho utasimama wewe mbele za haki, ni kwa nini ulifuata maamuzi ya mzazi? Kwa sababu ukisema labda mimi ni Mkristo kufuata labda wazazi wangu ni Wakristo, je, siku ya mwisho utasimama mbele za haki na wazazi wako? Jibu ni hapana, utasimama, utakuwa peke yako. Na swali jepesi ni hivi, labda ni mambo mangapi ambayo wazazi wako wamekuwa wakifanya ambayo hukuyafuata? Ama leo kuna baadhi ya watu unakuta labda wazazi wao ni walevi, ila wao sio walevi. Kwa nini? Kama ulihisi labda unatakiwa ufuate mwongozo wa wazazi wako, kwa nini wao ni walevi na wewe umeamua pombe si kitu kizuri, mimi siwezi kunywa? Ila dini, kwa sababu tuna dini nyingi. Kwa hiyo ni nini kilikufanya kwamba uamini hii dini ya wazazi wangu ni dini sahihi, acha nitulie hapa hapa? Huo ndio uelewa ambao binafsi naomba tu, hata tukiwa tuna defend imani zetu, tu defend katika mtazamo ambao tunaelewa kile tunachokisimamia. Sio tuelewe katika mtazamo, so tu defend katika mtazamo wa kile ambacho tunakiamini. Tu defend katika mtazamo wa kile tunachokielewa. Kwa sababu kama uliamuliwa na wazazi, then hayo sio maamuzi yako bado. Jipe muda, soma elimu unayoielewa, soma dini yako, soma dini zingine, then kaa chini, tafuta sasa dini ambayo ni sahihi. Sio kama tunaelewana labda. Sio kwa ubaya, najua hatukawii kuelewana tofauti, hatukawii kutafsiriana tofauti in short. Ila huu ni mtazamo wangu. Jipe muda, isome dini unayoielewa, then kaa na maamuzi, kwa sababu leo ni wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, nikikuuliza ni nini kilikufanya uamini Uislamu ni kweli, sidhani kama kuna jibu unalo. Kwa sababu ukisema kwenye swala la miujiza, Waislamu wanafanya miujiza, Wakristo wanafanya miujiza, Wabudha wanafanya miujiza. Sasa ni nini kilikufanya wewe kwenye Ukristo uamini kwamba Ukristo ni kweli, au wewe kwenye Uislamu uamini kwamba Uislamu ni kweli, ama wewe Muhindu uamini kwamba Uhindu ni kweli? Ndugu zangu, zama tulizo nazo ni zama za vijana ambao naamini ni majasiri, kwa sababu hata nyakati tulizonazo ni ngumu sana. Kwa hiyo kila anayeishi sasa hivi ambaye anapambana sasa hivi ni jasiri. So usiamini kama kijana jasiri ni rahisi kupelekwa bila hata kuhoji kwamba wao tunaenda wapi. Simama kwanza. Kwa maono yangu mimi ningeomba wote wenye mitazamo kama yangu tusimame kwanza, then tutathmini kile tunachokiamini, afu ndio tujue tunaendaje.